Vikosi vya ulinzi vya Israel IDF vimebomoa nyumba katika eneo la Hebron siku ya Alhamis. Nyumba hiyo ambayo ni mali ya Mpalestina Mohamed Al-Jabar ambaye aliuawa Oktoba mwaka jana na vikosi vya ulinzi vya Israel baada ya Mohamed Al-Jabar kutekeleza ufyatuaji risasi uliomuua Mwisraeli mmoja na kujeruhi watu wengine kadhaa. Mnamo Oktoba 29 mwaka jana, Jabari alifyatua risasi karibu na duka la bidhaa katika eneo la Kiryat Arba na Hebron na kumuua Mwisraeli Ranin Hanania na kumjeruhi mwanae. Wengine kadhaa walijeruhiwa na mshambuliaji huyo alipowafyatulia risasi madaktari na walinzi waliokuwa wakijaribu kuwasaidia wawili hao. Muda mfupi baadaye, Jabari alipigwa risasi na kuuawa na mlinzi wa Kiisrael aliyekuwa nje ya kazi kulingana na ripoti. Na leo hii basi Februari 16 mwaka 2023, vikosi vya ulinzi vya Israel vimebomoa kabisa nyumba ya mshambuliaji huyo wa Kipalestina aliyemuua Mwisraeli mmoja na kujeruhi wengine kadhaa. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel hii ili uendelee kupata habari na matukio mbalimbali yanayojiri popote pale duniani.
أعطوني تلفون، أعطوني تلفون، أعطوني.
أنا بنحكي له.